Walitangaza Ndugai kafa, nimekufa. Kwani hamkutangaza?
Tulieni jamani.
Walitangaza Ndugai.
Kadi.
Ndugu zangu, naitwa Jobu Justino Ndugai Sebuche, mzee Wekumbi. Katika 10 ambao wameteuliwa na chama chetu kuwania nafasi hii, mimi ni jina namba 1, na wenzangu baadhi yao wamewasikia. Mti huu ni shahidi ya uongo aliyosema mengi, lakini muyaache hapa hapa. Mimi ndo mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu.
Hapana Yusufu. Hebu naombeni mtulie huku.
Najua na kuna watu wanarekodi ili baadaye watumie kwamba Ng'umbi wamemzomea Ndugai.
Alo tafadhalini. Acheni huku.
Nyinyi tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie kura. Ambaye hutaki kumpigia kura Ndugai unafanya nini? Mpigie.
Na nyamaza.
Lakini kama unataka kumpigia unafanyaje? Sasa makuzomea ya leo faida yake nini? Na waliopanga wako hapa hapa. Kwa hiyo niseme hivi, ndio walitangaza Ndugai kafa, nimekufa.
Tulieni basi.
Kwani hamkutangaza?
Tulieni jamani.
Walitangaza Ndugai amekatwa kichwa, jina limekatwa. Nataka kusemaje? Tumejitahidi sana kwa pamoja. Mashule haya yalikuwa yanaongelewa, hata mwenyekiti wa kijiji anauliza maswali. Mwaka jana mmenipa kazi kuleta bati 250, tulileta. Iyumbi pale mnataka bati, nikaleta bati 165. Wilaya nzima hii hakuna watu walipata bati nyingi kama nyinyi. Nilipokuwa najenga masekondari nilianza na Ng'umbi. Na Ng'umbi ndio inafanya vizuri mara kadhaa, ni sekondari ya kwanza wilaya nzima ya Kongwa. Mna watoto wana akili sana. Kabisa nasema. Nakubali habari ya barabara, naikubali kabisa. Na niseme hilo ni pungufu la sisi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tunatekeleza sera za chama, sio swala la mtu. Kwa hiyo watu wanapoongea hapa kichadema Chadema haisaidii. Tujipange vizuri, turekebishe masuala ya barabara. Barabara daraja la mradi pale mwezi wa 9 litajengwa, nimeshaingiza kwenye bajeti. Na barabara yetu hii pia iko ndani ya bajeti, lakini tusiporekebisha mazingira, hata uchonge barabara, mvua moja inazoa kila kitu. Na kuombeni sana ndugu zangu wa Iyungwe, ninyi mko pembezoni, ani na Mungu bibi yenu kweli kabisa. Ni kweli. Na nyinyi mko pembezoni kuliko wengine wote. Mnapochagua mbunge mwe makini sana. Sio kila mtu anayesimama hapa au na magereza. Haiko hivyo. Namalizia kusema. Namalizia kusema.
Haya.
Kama unayo kwa jana chumvi. Namalizia kusema kwamba amesema mtu hapa tuna shida kubwa sana ya walimu. Jamani, uongo kweli? Na kweli ni walimu ni wachache, si ndio? Na mimi niwakubali ni wachache nchi nzima. Sasa mtu mwalimu anagombea kuwa mbunge, wabunge tunao. Walimu wakafundishe darasani.